Shaka uko poa kabisa katika meza yetu leo. Kabla sijaanza kukutemea madini na leo bila kuficha, nina jambo zito sana ambalo limenifikia kwenye meza yangu ambalo linahitaji elimu ya kutosha kuwaelimisha wale ambao tayari ni wanamuziki wakubwa, ndo kazi yangu, lakini pia kuwaelimisha wale ambao ni wanamuziki wadogo wachanga na wale ambao hawajapata fursa kabisa ya kuingia kwenye muziki, ili watakapoingia nao wajue namna gani ya kudili na muziki. Kuna kitu kinaitwa branding. Let's talk about branding. Kuna muda Diamond Platnumz alikuwa anasema mimi sifanyi show bila milioni 10. Diamond alisema, Diamond ndo alianza kuzunguka na maphotographer. Diamond ndo wa kwanza kuanza kuzunguka na dancers na nini na nini, vitu vingi sana aliintroduce. Watu walikuwa wanamuona kama mwehu, watu walikuwa wanamuona kama chizi, lakini end of the day nowadays kila mwanamuziki ana photographer wake, ana dancer wake, ana kila kitu na nini. Huyo ni Diamond Platnumz. Harmonize Konde Boy, Konde Jeshi, mara baada ya ubishi wa muda mrefu amekubali kunyosha mikono. Akiwa ameenda South Africa, Harmonize ameonekana akitoka kwenye gari fulani na kwenda kwenye gari nyingine inayoitwa aina ya Rolls Royce, gari ambayo ni wazi kabisa Harmonize ameilipia gari hiyo kwa ajili ya kupiga picha. Hapa kuna elimu kidogo ambayo nataka niitoe. Imagine Harmonize amekwenda South Africa, ametafuta gari ya kupiga nayo picha, akagundua Rolls Royce inafaa kupiga nayo picha. Rolls Royce hiyo ambayo yeye Diamond anayo huu mwaka wa tatu sio wa nne, kachoka kupiga nayo picha. Life is about level, life is about standard, life is about class. Diamond ameseti class kubwa sana, standard kubwa sana, level kubwa sana ambayo ukimsikia mtu anamfanyia comparison mwanamuziki wa Afrika Mashariki na Diamond Platnumz, you have to ask yourself two times, three times, huyu mtu ana matatizo gani kwenye ubongo wake wa kufikiria? Imagine Diamond ana Rolls Royce iko ndani imepaki. Imagine Diamond ana zile Cadillac ziko ndani zimepaki. Gari aliyokuwa nayo Harmonize ni Defender. Defender ndo gari ambayo Harmonize yuko nayo, ambayo ukikalkuleti kwa pesa yetu huku thamani yake ni kama milioni 200 na mpaka milioni 300. Wakati hiyo Rolls Royce tunayozungumza Diamond, you are talking about 1 billion plus. So, tunaweza tukaona namna hii na tunaweza tukaona namna ambavyo kumbe Diamond wakati akiwa anavifanya vitu thamani ya hivyo vitu ni kubwa. Sasa kuna mahali ambapo mimi binafsi nataka nimrekebishe Harmonize. Kama umegundua gari aina ya Rolls Royce ni gari ambayo ina thamani mpaka wewe unapokwenda South Africa unaenda kuitafuta, unakodisha, unapiga nayo picha ukiwa umeshika hela na nini. Kido atanisaidia wakati akiwa anafanya editing, ataniwekea zile picha za Konde, niekee picha za Konde watu waone namna ambavyo Harmonize anachukua mpaka zile dola anakaa anapiga nazo picha. Huyo ni Konde. Hii imetupa tafsiri kabisa wazi kabisa kwamba Harmonize gari kama ya Rolls Royce anaitamani, lakini kubwa zaidi ni ushamba ambao Harmonize ameuonyesha katika gari ile. Watu wengi mmeangalia ile video clip ya Harmonize akiwa anatoka kwenye gari nyingine anaingia katika gari hiyo ya Rolls Royce. Rolls Royce gari ikiwa iko hivi, mlango wake haufunguki hivi, mlango wake unafunguka hivi. Kwa hiyo unapaswa kuingia ukae. Harmonize tukiipata ile clip, ndugu yangu Kido atanisaidia kuiweka. Harmonize wakati anaingia katika ile gari aliingia, yani kashazoea gari zake milango imefunguliwa hizi ile kawaida, milango yetu ya gari zetu hizi unafungua hivi, Rolls Royce inafungua hivi. Harmonize akakosea tena, hapa nataka slow motion iwekwe. Harmonize akakosea kuingia, akaingia kaa anataka kukaa aelekee kwenye matako ya gari, yani matako ya gari yalipo Ndo Harmonize uso wake uelekee kukaa. Haya ni makosa ya kutokuwa anapanda gari kama hizi. Maana yake nini? Maana yake ama tafsiri yake ni kwamba Harmonize yeye pia ni mshamba wa magari kama haya makubwa makubwa, na upo uwezekano Harmonize hii Rolls Royce ikawa ndo mara yake ya kwanza kupanda gari ya namna hii. Sasa how do you call yourself kwamba I'm the number one, I'm the biggest artist in Africa, East Africa, and then gari kama Rolls Royce inakutoa ushamba? Tujiulize swali la msingi, angekuwa ni Diamond pale angeshindwa namna ya kuingia? Angekosea namna ya kuingia? Tafsiri tunapata kwamba kama angekuwa ni Diamond asingekosea. Why? Gari hii anayo, anashinda nayo, anaenda sokoni, anafanya manunuzi, anatoka hapo anaenda supermarket, anazurura nayo, ni gari yake. Harmonize inabidi atoke kwenye magari haya ya Defender. Ni magari ambayo watu wa kawaida siku hizi wanayanunua. Kwa brand ya Harmonize hatakiwi kuendesha hizi Defender, hizi Range kwa hadhi ya Harmonize. Kama kweli yeye anataka ushindani na Diamond, hizi Defender anapaswa kutoka, hizi Range anapaswa kutoka. Kuna kigari chake kidogo anapenda kukitembelea kidogodogo kule kule, anapaswa kutoka, vigari vya milioni 100 vile. I'm talking about status ya Harmonize, level ya Harmonize. Tunapaswa kuelewana hapa kidogo. Level ya Harmonize sio ya kubaki kwenye hizi Defender. Unakwenda kumpokea msanii mkubwa ametoka Marekani, ametoka Nigeria, unafanya naye collab, unampokea kwenye vigari vidogo hivyo ambavyo havina level hiyo ya wasanii wazito. Just look at Diamond anapoenda kupokea wasanii, anaenda na zile Cadillac ziko tatu, anaenda na Rolls Royce. Sasa hivi amenunua Benz ambayo haingii risasi. Imagine, kwa ajili tu ya usalama wake, kwamba anajua kuna sehemu nitakazokuwa na kwenda usalama utakuwa hafifu, yeye atakuwa anatumia hiyo Benz isiyoingia risasi. That is Diamond Platnumz. Anajua kuset standard yake, anajua kutengeneza brand yake. Nini maoni yako? Nini busara zako? Nini fakti zako? Taswira yako, maono yako juu ya mada hii ambayo leo hii nimeizungumza na kuiweka mezani. Lakini wakati unadondosha komenti yako hapo, nyuma ya kamera mtu aliyetisha sana ni jamaa mmoja anaitwa Kido, upande wa kamera, light, sound, setup, everything ametisha sana. See you next time, until next time.